Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa AlimauaB jijini Dar es Salaam, Bwana Khalfani Mneka, amesema baadhi ya wananchi wa mtaa huo wamegeuza mito na mifereji kama ndio maeneo yao ya kutupa taka bila kufahamu kwamba kitendo hicho kinasababisha mito hiyo kuziba na kushindwa kupitisha maji. Akiongea na Kurasa leo, mwenyekiti huyo amesema ukosefu wa elimu ya uhifadhi wa taka miongoni mwa wananchi hao ni moja ya sababu ambayo imekuwa ikichangia vitendo hivyo, huku akieleza kwamba wengine wanafanya hivyo kwa kukwepa kulipa ushuru wa taka.
Wanaona hasara kutoa shilingi 2,000 na mtu akauona pale, afadhali achukue aseme mimi sina taka, kumbe taka anazo, na siku anavizia anakuja kuweka kwenye mito. Kwa hiyo inatupa shida kubwa kwelikweli. Hajui kwamba lile taka anaweka pale kesho inamwadhibu yeye mwenyewe. Maanake vipindupindu sasa hivi, dengu sasa hivi, unaona bwana, kwa sababu hizo takataka. Tuseme elimu hakuna. Mtu mwenyewe anaiona kwamba yeye kitu anachokifanya ni sasa, lakini elimu inatakikana sana, wananchi wetu tuwafundishe.